Do you want your life to change?
Je, unahitaji maisha yako yabadilike?
Do you want to see your destiny?
Unahitaji kuiona hatima yako?
There is no way you can know your destiny
Hakuna namna utaijua hatima yako kama huyajui mapenzi ya Mungu.
if you don't know God's will. The willofgod is the destiny of man.
Mapenzi ya Mungu ni hatima ya mwanadamu.
He said, Jesus, let your kingdom come and your will be done.
Alisema Yesu, ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe.
The kingdom of God came through Jesus.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu umekuja kupitia Yesu.
The kingdom of God is here.
Ufalme wa Mungu huko hapa.
But about the willofgod, now it's the work of the Holy Spirit.
lakini kwenye swala la mapenzi ya Mungu sasa ni kazi ya Roho Mtakatifu.
After your kingdom to come, we need now your will to be done in our life.
Baada ya ufalme wako kuja, sasa tunahitaji mapenzi yako yatimizwe kwenye maisha yetu.
You may be a son of king
Unaweza ukawa mwana wa mfalme
and you are blind and you don't know, you don't have future.
na ukawa kipofu usijue kesho.
Praise hallelujah.
Sifa.
So it's not about the kingdom of God on earth.
Kwa sio swala la ufalme wa Mungu hapa duniani,
It's about knowing the willofgod when you are still on earth.
ni swala la kuyajua mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani.
The kingdom of God already came through Jesus.
Ufalme wa Mungu tayari umekuja kupitia Yesu, na sisi sote tunajua Yesu ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, na kila goti litapigwa.
And all of us, we know Jesus the King of Kings, Lord of Lords, and every knee shall bow down. It's not about every knee shall bow down.
Sio swala la kila goti kupigwa,
It's about God. I want to know your will on earth.
ni swala la Mungu, nataka kujua mapenzi yako hapa duniani.
I want to know your will on earth because I know your kingdom is here on earth.
Nahitaji kuyajua mapenzi yako kwa sababu najua ufalme wako uko hapa duniani.
Because the Bible is telling us Jesus is the King of Kings.
Kwa hiyo Biblia inatuambia Yesu ni mfalme wa wafalme hapa duniani.
We're here on earth. He said, I am the way, truth, and life.
Alisema mimi ni njia, kweli na uzima.
Here on earth, the willofgod matters.
Tupo hapa duniani. Mapenzi ya Mungu yanajalisha.
Jesus Christ loves you.